Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mfuatiliaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukiendelea kuangazia habari za kimataifa lakini pia na habari za kitaifa. Siku ya jana tuliona ligi rasmi, ligi ya Vodacom Tanzania ilianza mara baada ya michezo kadhaa, lakini pia leo ngoja tuangazie Club Young African. Mchezo wa kwanza wa Club Young African siku ya jana tarehe 6 ya mwezi wa 9 2020 dhidi ya Polisi Tanzania ulimalizika na mchezo ambao ulichezwa majira ya saa 1 kamili jioni kwenye uwanja wa Mkapa. Mchezo huo uliweza kumalizika mara baada ya Young African lakini pia na Tanzania Prison kutoshana nguvu kupata suluhu ya bao 1-1. Goli pekee la Club Young African lilifungwa mnamo dakika ya 19 na mchezaji wake wa kigeni ambaye amekuja kupitia dirisha kubwa la usajili kwa msimu wa 2020-2021, Michael Sarpong, ambaye alifunga goli hilo mnamo dakika ya 19. Lakini pia goli la Tanzania Prison lilifungwa na Sabianka mnamo dakika ya 8. Ndo mchezo huu ukamalizika kwa suluhu ya bao 1-1. Club Young African wanakuambia kwamba mpigie kula mchezaji ambaye ameweza kuwa bora kwenye mechi ya jana kati ya Young African lakini pia na Tanzania Prison, kati ya hawa watatu. Na tukiangalia mchezo ulikuwa mzuri, wachezaji wa Yanga walicheza vizuri, lakini ya mpira kama yanavyofahamika ni matokeo matatu, kuna kushinda, kushindwa ama kudraw. So mchezo huu ukawa umemalizika mara baada ya kutoshana nguvu, yani suluhu ya bao 1-1. Unaambia kwamba mpigie kula mchezaji ambaye unaona alifanya vyema kabisa kati ya hawa wachezaji watatu ambao nitakutajia, na jinsi ya kupiga kula utapitia ukurasa wao wa Twitter ambao unafahamika kwa jina la Yanga Sports Club 1935. Kupitia huo ukurasa utaweza kupiga kura kati ya hawa wachezaji watatu ni nani ambaye alikuwa mchezaji bora kwenye mechi jana kati ya Yanga Sports Club lakini pia na Tanzania Prison. Kati ya hawa mchezaji mwenye namba 20 mgongoni Zawad Mauya ambaye amejiunga na Club Young African akitokea timu ya Kagera Sugar kupitia dirisha kubwa la usajili, lakini pia na Michael Sarpong mwenye jezi namba 19 mgongoni, lakini pia mchezaji mwingine mwenye jezi namba 15 mgongoni Shomari Kibwana. Je, unahisi ni nani alikuwa mchezaji bora kwenye mechi ya jana kati ya Young African lakini pia na Tanzania Prison, kati ya huyo Shomari Kibwana, Michael Sarpong lakini pia na Zawadi Mauya? Ili umpigie mchezaji ambaye uliona ni bora kupitia mechi ya jana, unaweza kupitia ukurasa wao wa Twitter wa Yanga Sports Club 1935 ili wapate mchezaji bora wa mchezo wa jana. Yo, ndio issue ambayo inaendelea ndani ya Club Young African, lakini pia tumeona haikuwa vyema kabisa mara baada ya club kupata suluhu kwenye mechi ya kwanza, na tukiangalia usajili waliofanya Club Young African ni usajili mkubwa, lakini kama ilivyo mpira una matokeo matatu, kuna kushinda, kushindwa ama kudraw. Na tukiangalia timu hiyo ya Tanzania Prison waliweza kuanza na goli, baadaye Michael Sarpong akawa amewapatia Yanga Sports Club goli la suluhu na matokeo yalibaki vile mpaka dakika 90 na mchezo ukawa umemalizika kwa kutoshana nguvu. Je, unahisi matokeo hayo yataweza kubadilisha kile ambacho watu wengine wanasema kwanza vibaya unaweza ukamaliza vibaya? Unaweza kushare maoni yako kwenye para comment, mimi comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.